Katika njia ya kukumbushana kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu yoyote ni suala la lazima, si suala la khiari. Na Mungu namna anavyotubembeleza sisi waja wake, hushangaa huyu mwanadamu hata akafikwa na janga husahau pia kurudi kwangu, ikawa yeye atumia visababu ambavyo atavitegemea katika maisha yake vitakavyomsaidia katika kuokoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashangaa ndani ya Qur'ani akizungumza lugha kama hiyo, afala yutubuna ila Allah wa yastaghfirunahu, basi hawatubii kwa Mungu na wakamtaka msamaha. Bimaana toka ulipokuwa katika raha ilikuwa wataka ujitambulishe kwa Mola wako, na wakati ukifikwa na janga ndiyo yatakiwa ujitambulishe zaidi na urudi zaidi kwa Mola, ulie kwa Mola wako. Walakini utapata sisi kwa namna inavyokwenda, kwa system inavyojazwa fikra katika ulimwengu kama hunu, ni watu wategemee sababu zaidi kuliko kumtegemea mwenye kuzisababisha sababu kuweza kufanya kazi. Ala sabili mithal, kwa mfano katika kipindi hiki ambacho kwamba sisi tuishi ndani yake ni kipindi cha janga hili la maradhi ya corona, coronavirus. Utapata wengi wa kuzungumzia masala ya unadhifu, masala ya usafi, masala ya kutotangamana, masala ya kutopatiana mikono, masala ya kutojumuika na watu. Wakwambia zote hizo za kusaidia kuweza kujikinga na maradhi kama haya, walakini husahau kwamba kuna na Mungu atakiwa aombwe. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakiwa aombwe zaidi. Naam, tumia sababu, jiwekee kinga, walakin mwisho wa kwisha, liwe liko janga, liwe hakuna janga, kuwe kuna shida, kuwe hakuna shida, kuwe kuna taabu, ikiwa hakuna taabu, mwanadamu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni suala la lazima, si suala la khiari, hususan wakati mwanadamu huyu atakapokuwa aanza kuingia katika taabu. Na usimtegemee Mungu tu ukiwa katika taabu, la bal mtegemee Mungu ukiwa katika taabu, shida, na utakapotoka katika shida na taabu. Usiwe kama wale ambao wameingia katika taabu, Mwenyezi Mungu akawaokoa, wakiokolewa tu tayari warudi wakimshirikisha Mola wao. Hivi haitakiwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza mushrikina katika Qur'ani, idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina, wakati wakiingia katika jahazi mawimbi yakawa makubwa, bahari ikachafuka, humuomba Mungu wakimtakasia dini. Lakini falamma najahum ila albarri, Mwenyezi Mungu akiwaokoa katika ufuo na akiwatia katika nchi kavu, katika bara, wakiwatoa baharini, idha hum yushrikun, mara pale pale hurudi wakajisahau, wakaanza kumshirikisha Mola wao. Kwa hivyo mtambue Mwenyezi Mungu katika raha na umtambue Mwenyezi Mungu katika shida, na kurudi kwa Mola wako kwa wewe mwanadamu si suala la khiari, ni suala la lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum, as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.